Ikae hapa tu. Ya asante Bwana Raino kwa hiyo zawadi. Okay. Sasa fundisho ambalo ningependa tuweze kujifunza kwa sasa hivi ni vile ambavyo tunaweza kujenga ufalme wa kweli. Watu wengi huwa wanapenda kuwa na uhuru, na wakati ambapo uko na uhuru, wewe ni mfalme. Hata kama utawali mtu yeyote, kama uko na uhuru, wewe ni mfalme wa kujitawala. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wengi ambao ni watumwa. Wengine ni watumwa wa dhambi, wengine ni watumwa wa wanadamu wenzao, wengine ni watumwa wa serikali fulani, wengine ni watumwa wa wasomi fulani. Na hivi ikawa ya kwamba Mungu hakuwa ameumba binadamu apate kuwa mtumwa, lakini tangu Shetani alipoteka hii dunia yetu ambayo Mungu alitupa tuitawale, ameweza kuleta utumwa wa aina tofauti tofauti. Na mimi niko hapa siku ya leo nimewatembelea ili tuweze kujifunza jinsi ambavyo tunaweza kuwa huru na tuweze kujenga ufalme wa ukweli. Na hivyo ufalme wa kweli ni kama ule ufalme ambao uko pale mbinguni. Na ndio sababu Yesu alisema hivi, unaposoma katika kitabu cha Mathayo, ombi la kwanza ambalo binadamu yeyote yule anafaa kuwa anaomba, kabla uombe chakula, kabla uombe maji, kabla uombe kuwa na amani na marafiki, ombi la kwanza ambalo Bwana wetu Yesu alitufundisha tuweze kuomba, alisema hivi katika Mathayo 6 fungu la 9. Inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mungu angependa sana jina lake litukuzwe hapa duniani, ufalme wake uje hapa duniani, mapenzi yake yafanyike hapa duniani kama ilivyo wapi? Mbinguni. Kwa sababu hata kama uko na njaa, kama mapenzi ya Mungu yangefanyika hapa duniani kama yalivyo mbinguni, huko mbinguni hakuna malaika anakuanga na njaa. Hata kama huenda mmekosana na jirani, kama mapenzi ya Mungu yangefanyika hapa duniani kama yalivyo mbinguni, huko mbinguni hakuna malaika anakosana na mwenzake. Hivyo kama ufalme wa Mungu ungekuja hapa duniani, ingekuwa ya kwamba kila hitaji lako lingeweza kuwa limetimizwa. Nashukuru Mungu, siku moja itafika, mapenzi ya Mungu yatafanyika hapa duniani kama ilivyo mbinguni, na ndio wakati ambapo Mungu anasema ya kwamba kabla hawajaomba nitakuwa nimejibu. Sasa kama kabla uombe Mungu amejibu, hii ina maana ni ya kwamba kabla hitaji liwepo tayari lisatoselezwa. Kabla uwe na njaa, chakula iko store ama iko kitchen ama iko kwa meza. Kwa hivyo kila jambo litakuwa linaenda sawasawa na vile ambavyo ungekuwa umeridhika likiwa linaenda hivyo. Kwa hivyo hakutakuwa na matatizo yoyote yale. Hivyo ndio maana Yesu akatanguliza kila ombi ambalo utakuwa unaomba, jambo la maana na la kwanza la kuombea ni ufalme wa Mungu ufanye nini? Uje hapa duniani na mapenzi yake afanyike hapa duniani kama vile mbinguni. Na sasa mara nyingi watu wanaposikia ya kwamba ufalme wa Mungu, wanafikiria wakati Yesu atarejea na malaika, alafu anjae huko mbinguni. Ukiangalia mbingu kuliko uone mawingu, unaona ni malaika, sura za malaika wamejaa pale, sura tofauti tofauti, Yesu akiwa hapo katikati. Wengi wanafikiria wakati huo ndio ufalme wa Mungu utakuwa umefika hapa duniani. Lakini kuna vile Yesu alisema hivi katika kitabu cha Luka moja, tusomee katika Luka 17 fungu lake ni la 21. Luka 17 fungu lake ni la 21. Ufalme wa Mungu unaanza wapi?
Nasema, wala hawatasema, tazama, uko huku au kule, kwa maana tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Inasema, wala hawatasema tazama uko huku au kule. Sasa ufalme wa Mungu, Yesu alisema kwamba hawatasema huko huku au kule, lakini tazama ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu unaanza wapi? Ndani yetu. Wakati ambapo unasema ufalme wako uje, make sure Umeanzisha huo ufalme ndani ya moyo wako. Ufalme wa Mungu unaanza ndani ya moyo wako. Ufalme wa Mungu unaanza ndani ya moyo wangu. Ufalme wa Mungu utakapokuwa established ndani ya mioyo ya wanadamu, ndio wakati ambapo mapenzi ya Mungu yatafanyika hapa duniani kama yalivyo wapi? Mbinguni. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu nao kuna njia ambao unaweza undwa uweze kuupokea ama huo unafanya kazi sawasawa na ufalme wa Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Moyo wako unapokuwa haufanyi kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndio wakati ambapo dunia yote inaharibika, hata environment inaharibika. Kwa maana kila kitu huwa kinaanza katika ndani ya moyo. Na unaposikia moyo, na maanisha Biblia inaposema, inapoongea kuhusiana na moyo, huwa inaongea kuhusiana na the brain ama akili. Kwa hivyo ufalme wa Mungu unaanza ndani ya akili ya nani? Yako. Kwa sababu yale mambo yote huwa yanafanyika huwa yanaanza ndani ya akili ya binadamu. Kama ni nyumba imejengwa, kuna mtu ali imagine vile hiyo nyumba ingekuwa ndani ya akili yake, ndipo akachora map, ndipo akaanza kuijenga. Kama ni lami imetengenezwa, kama ni barabara nzuri imetengenezwa, kuna mtu ambaye aliunda hiyo barabara ndani ya akili yake, ndipo hiyo barabara ikatokea, ikatengenezwa. Kama kuna gari ambayo imetengenezwa, ilianza ndani ya akili ya mtu. Na kama kuna mtu amekufa, ameuawa na mwenzake, hiyo kifo ilianza ndani ya akili ya mtu. Mambo yote ambayo yaliharibu dunia yaliharibu kwa sababu kilichoharibika kwanza ni akili ya binadamu. Na hivyo Mungu anapoleta ufalme wake, kile ambacho anarekebisha kwanza ni nini? Ni akili. Ndio maana anasema hivi katika kitabu cha Waibrania, hebu tusomee Waibrania 8 fungu lake ni la 10.
Asema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile,
Hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli siku zile, asema Bwana,
asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao,
nitawapa sheria zangu katika nia zao
na katika mioyo yao nitaziandika.
na katika mioyo yao nitaziandika.
Nami nitakuwa Mungu kwao,
Wakati huo ambapo Mungu atakupa sheria yake katika nia yako, alafu iandike ndani ya moyo wako, ndio wakati ambapo atakuwa Mungu wako,
nao watakuwa watu wangu.
na ndio wakati ambapo utakuwa mtu wa Mungu. Sasa ndio wakati ambapo utakuwa katika ufalme wa Mungu. Wakati ambapo sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya akili yako, iwe ya kwamba unafikiria sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na sheria ya Mungu, ndio wakati ambapo utakuwa umeingia katika ufalme wa Mungu. Na sababu huu ufalme ni wa uhuru, ndio sasa utaweza kutawala pamoja na Yesu. Hii sheria ya Mungu ambayo anasema ataiandika ndani ya akili yako ni nini? Watu wengi hawaelewi maana ya sheria, na ningependa uweze kuelewa maana ya sheria. Unaposoma katika kitabu cha Yohana, John chapter 12, fungu lake ni la 47 ukiendelea mpaka 50.
Sema, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike,
Inasema, sikiza hapa, nataka nikuelezee hiyo sheria ambayo itaandikwa ndani ya akili yako ni nini. Sasa Yesu anasema mtu akiyasikia maneno yangu asifanye nini? Asiyashike, mimi sitamhukumu,
mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu,
sababu sikuja ili nihukumu ulimwengu.
ila niuokoe ulimwengu.
Yesu alikuja ili aokoe ulimwengu. Sasa ulimwengu uko ndani ya utumwa. Yesu anakuja kuokoa autoe katika utumwa, na ndio anasema ataandika sheria yake. Endelea kusoma.
Yeye anikataye mimi,
Yeye atakayenikataa mimi,
asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye, neno hilo nililonena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho.
asiyekubali maneno yangu, anaye atakayemhukumu. Sikiza, neno la Yesu ndilo litahukumu mwenye amelikataa siku ya mwisho. Sasa ni vipi neno litahukumu Bila mwenye neno kuhukumu. Maana Yesu mwenyewe amesema atakayekataa kushika maagizo yangu mimi sitamhukumu. Lakini si kwamba atakaa bila kuhukumiwa. Neno langu ndilo litakalomhukumu. Endelea tusikie neno ni nini.
Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
Yesu hakunena kwa nafsi yake tu.
bali Baba aliyenipeleka
Baba aliyempeleka
yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayoyasema.
ndiye aliyemwagiza atakayoyanena na atakayoyasema.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni la uzima wa milele.
Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele.
Wa milele.
Sasa sheria ya Mungu, maagizo ya Mungu ni uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ya Mungu ni nini? Ni uzima wa milele. Soma pia John 6 verse 63. Usikize, sheria ya Mungu ambaye ataandika ndani ya akili yako ni uzima wa milele. Sasa ina maana ni uzima wa milele utawekwa ndani yako. Uzima wa milele ukiwekwa ndani yako, ama uhai ukiwekwa ndani yako, na iwe ya kwamba unafanya kazi sawasawa na maagizo ya Mungu, sasa wewe utakuwa uko katika ufalme wa nani? Wa Mungu. John 6:63.
Sema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Yasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Sasa nataka hapa tuelewane. Mungu amesema ufalme wa Mungu hawatasema uko pale ama hapa, mbali umo ndani yetu. Akasema ataandika sheria zake ndani yetu. Then akasema ya kwamba hizo sheria zake ni uzima wa nini? Wa milele. Yesu akasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Neno hili ambalo nawapa ni roho tena ni nini? Ni uzima. Sasa neno la Mungu ni uzima. Ni vipi neno la Mungu linakuwa ni uzima? Neno la Mungu ni uzima, ama neno la Mungu ni uhai, ama sheria ya Mungu ni uhai, kwa sababu uhai pia ni sheria. Na Mungu anapoweka sheria ndani yako, anakusaidia kufikiria sawasawa na uhai. Ndio wakati sasa utaweza kuwa mwenye hekima. Tuseme kuna vile ambavyo Mungu ameunda akili yako iwe inafanya kazi. Ameunda na akili yako na viungo tofauti tofauti ambavyo vinakusaidia kufikiria, vinakusaidia kureason na kuelewa wakati mambo yanaenda sawa sawa, vinakusaidia kuelewa wakati ambapo mambo yanaharibika. Na hivyo viungo ndani ya akili yako ndivyo ambavyo Shetani anaharibu, anaondoa ufalme ndani yako. Ni vipi aliharibu mzazi wetu wa kwanza ambaye ni Adam? Adam mwanzoni alikuwa na sheria ya kumpenda Mungu. Maana Adam alipokuwa anatii Mungu, hii ilikuwa inaonyesha ya kwamba anaheshimu Mungu kama muumbaji, anaheshimu Mungu kama mtawala. Na hivyo yeye amekubali kukaa pamoja na nani? Na Mungu. Na Adam alikuwa na reason, anaona enyewe sifai kukosea Mungu, sababu alikuwa na akili nzuri. Ni vipi Shetani alimharibu akili? Shetani alikuja akauliza hivi, Mungu alisema msile matunda ya mti wowote katika hili shamba. Hilo swali peke yake ni la kuweka doubt. Ni sana vile unaweza enda uulize mke wa mtu eti bwana wako anakupiga kila siku. Hiyo inamaanisha kuna possibility, kuna uwezekano ya kwamba inaweza kuwa unapigwa kila siku. Hata kama upigwi, kuna uwezekano unaweza pigwa. Ni sana uulize mtoto eti wazazi wako hawakupeangi chakula. Sasa inaonyesha kuna uwezekano wazazi kuwanyanyasa watoto wao. Lakini Eve alimtetea Mungu na akasema ni mti mmoja peke yake tumeambiwa tusile, na siku ile tutakula tutafanya nini? Tutakufa. Then tunaona Shetani alimdanganya akamwonyesha hamtakufa. Mbali siku ile mtakula, mtafunguka macho, mtakuwa kama nani? Kama Mungu.
Kumbuka walikuwa wameumbwa kama Mungu, kwa mfano wa Mungu. Lakini bado anawaonyesha Mungu amewanyima nafasi ya kuwa kama yeye. Najua hapo usipokuwa na akili nzuri ya kureason, ukumbuke ya kwamba mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu. Vipi tena Mungu ameninyima nafasi ya kuwa kama yeye? Sasa ukichanganywa akili kidogo, unaweza kuwa mtumwa wa mwenye anakuchanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Sasa Eve alipoona ya kwamba kuna uwezekano hawe level ingine ya juu, awe kama Mungu, na nikana kwamba kuna kitu amenyimwa, nikana kwamba amedanganywa na Mungu, aliweza kuchuna lile tunda na akala. Alipokula, Shetani alimuingizia feelings za kujihisi kama ana nguvu sana, then za kuonyesha Adamu mpendo wa kiwango cha juu sana. Akaenda akampa Adamu naye akala. Adamu alipokula, maandiko inasema ya kwamba wao walianza kuogopa Mungu. Waliposikia sauti ya Mungu walienda kufanya nini? Kujificha. Where does fear come from? Ni wapi uoga unatoka? Nataka nikuonyeshe vile ambavyo wanadamu wengi ni watumwa wa uoga. Mara nyingine unaogopa kufa, unatenda dhambi usikufe. Mara nyingine unaogopa kupoteza heshima, unatenda dhambi usipoteze heshima. Mara nyingine unaogopa njaa, unaiba ili usikutane na nini? Na njaa. Mara nyingine unaogopa kutiwa gerezani, unadanganya ili usikamatwe. Sasa uoga unapoingia huwa unatenda mambo abnormally. Adamu, sababu ya kuona Mungu kama ndiye adui ambaye angewaua, sababu Shetani aliwadanganya wakashindwa kureason vizuri. Alipoona ya kwamba Mungu ni adui, alienda kujificha. Sasa Adamu angefaa atoroke Shetani ama angefaa atoroke Mungu? Nani alikuwa adui wa kweli? Ni Shetani. Lakini sababu ya kuchanganywa akili, aliona Mungu ndiye adui. Then Mungu alikuja tu akiitana, Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu alisema, nilisikia sauti yako nikafanya nini? Nikajificha. Sasa ukiwa unajificha, mtu ambaye anatumia akili vizuri, umejificha, si ndio? Ukiitwa utaitika. Hata mtoto akijificha, akiitwa ataitika. Unaona kama akili ya Adamu iko normal? Akili ya Adamu iliruka. Ni sawa, ningekuwa na projector ningewaonyesha. Kuna jamaa mmoja niko na video yake, yeye alienda kotini, alikuwa ameshtakiwa na kuibia jirani yake, then ikawa ya kwamba akahukumiwa kifungo cha miaka 20. Yeye akasema, mimi sikuiba, mimi siendi mahali popote, mimi sitaki kwenda gerezani, niko na watoto wangu ni wagonjwa, hata mama yangu ni mzee sana. Akajitetea sana, lakini jaji amesaa kata unini hukumu. Sasa yule jamaa alipokuwa anachukuliwa na askari apelekwe jela, alianza kupiga nduru. Na hiyo ninapoangalia hiyo video huwa najiuliza swali. Wewe tayari umekamatwa na askari, jaji amepitisha hukumu na anapiga nduru ukisema oi nisaidieni, oi nisaidieni, nani atakusaidia?
Ni Mungu tu peke yake.
Sasa inafaa upige nduru. Kuna raia anaweza kuja kukusaidia mikononi mwa askari?
Hapana,
Kuna siku itafika jaji amekata hukumu na askari wako hapo kama 10, ukose kuingia jela.
hapana.
Ile ungesaidiwa labda kurudisha appeal baadaye, lakini huyo jamaa alikuwa anapiga nduru. Nikaona yenyewe mtu akiwa na uoga anakuanga abnormal. Kweli ama si kweli? Na ni kwa nini unakuanga abnormal ukiwa na uoga? Mpaka inakuwa ya kwamba huwezi jitawala. Hata saa hii kuna hata jamaa mwingine naye alikutwa na wezi, akaanza kupigia askari simu. Wezi wanagonga mlango, kabla simu iingie hata ianze kuitana, mlango ukafunguka. Yeye alianza kusema, oi, wameingia askari, kuja nisaidie, wameingia tayari. Anaanza kupiga nduru, anaongea na askari.
Na hata hajasikia askari kama amerespond huko. Sasa hiyo sauti itafika? Iwezi. Sasa ukiwa na uoga mara nyingi unatendanga mambo abnormally. Why? Kuna sehemu katika akili ya binadamu inaitwa amygdala. Hii sehemu ndio ina charge wakati ambapo unaogopa, na ndio ambayo inakusaidia kusisimuka na kuwa na nguvu nyingi sana. Inaandaa mwili wote kwa kitu ambacho wasomi wanaita fight or flight mechanisms. Ni njia ambazo zimeundwa ili kuprotect mwili wako. Sasa unapoogopa, hizo njia zinapoanza kufanya kazi, utakuta ya kwamba unaweza toroka. Kama unatoroka unaweza ruka hata fence kubwa sana, lakini ile akili ya kufikiria haipo. Sasa wakati shetani ameingilia hiyo system hiyo ya kwamba haufikirii vizuri, hata dhambi, hata mambo mengi, hata kuua, hata kuiba unaweza fanya bila kufikiria mambo ya nini? Ya kesho. Lakini Mungu anaposema ya kwamba ataandika sheria zake ndani ya akili yako, anamaanisha ya kwamba atakupanga. Bwana Yesu asifiwe. Atakupanga upya. Utaweza kuwa mwenye hekima. Na katika fundisho hili ninapotaka kuwafundisha vile ambavyo tunaweza jenga ufalme wa Mungu kupitia mafundisho, wanadamu wanapangwa akili. Kupitia mafundisho you can reach the mind. Hakuna njia ingine ambayo unaweza fikia akili ya binadamu isipokuwa uongee akusikize, na uongee mambo ambayo yana maana katika maisha yake. Na pia Mungu kupitia akili peke yake ndiye wakati ambapo anaweza kukubadilisha tabia yako. Hivyo nataka sasa tuingie hatua ingine ambapo sasa itabidi ufikirie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii hatua ambayo tunaingia, nitawauliza swali. Ni kwa nini wanadamu wanatawala dunia? Ni kwa nini wanadamu wanatawala dunia? Wala si ng'ombe na si ndovu. Tuseme hivi, hebu sema Grigori, unafikiria ni kwa nini?
Maana wanadamu wako na reasoning na ng'ombe haina.
Asante sana. Grigori anasema kwamba wanadamu wako na akili na ng'ombe haina nini? Akili. Usifikirie ya kwamba wewe binafsi una akili kuliko ng'ombe. Wewe peke yako hauna akili kuliko ng'ombe. Tuseme wewe uchukuliwe na ng'ombe ichukuliwe ipelekwe nchi ngeni, nchi ambayo hakuna kitu chochote kiko pale ambacho umezoeana nazo. Lakini hiyo nchi hiyo iko na maji, ingawa haujui ni wapi hiyo maji iko, lakini maji iko. Hiyo nchi iko na chakula, lakini si kile chakula umezoea, lakini kinaweza kukuliwa na binadamu. Sasa wewe na ndovu muwekwe pale. Naona kama ni nani atapata chakula kwanza. Sasa nani atakuwa na hekima kwanza, na hekima kuliko mwingine? Ndovu atakuwa na hekima kuliko wewe ukiwa peke yako. Sababu jambo la kwanza, ndovu anaweza kuwa anapita hivi, asikie harufu ya maji ikiwa pande hii. Wewe huwezi sikia harufu ya maji mpaka uone nini? Maji. Kwa hivyo kama ni kutafuta maji, ndovu atakuwa na hekima na atapata kwanza. Hata kama ni umbwa, ataweza sikia harufu ya chakula ikiwa pande hii, lakini wewe huwezi. Sasa katika mbinu cha kutafuta chakula, mwanadamu na umbwa, nani ako na akili? Ni umbwa. Katika individual levels, wanadamu wameshindwa na wanyama akili. Fikiria wewe ulipozaliwa ukiwa mtoto, kama ungewekwa katikati ya swara, wewe unasikia tu sauti ya swara, ungeongea kama binadamu? Unafikiria ungeongea kama nini? Kama swara. Lakini nini imekusaidia? Ni sababu umefundishwa na wazazi wako. Sasa binadamu anatawala dunia sababu ya kitu kimoja peke yake, si sababu ameshinda wanyama na akili, sababu wanadamu wanaweza cooperate. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wanadamu wanaweza kucooperate. Kwa sababu Wanadamu tuseme uchukue kama ni chimpanzee moja na binadamu moja waweke mahali, utakuta ya kwamba chimpanzee atakuwa na hekima ya kusurvive kuliko binadamu. Lakini kama ukichukua wanadamu 100 na chimpanzee 100, nani unaona kama watakuwa na opportunity ya kusurvive zaidi? Wanadamu. Tuseme ya kwamba usukue chimpanzee 1,000,000 waweke katika tauni fulani na wanadamu 1,000,000 waweke tauni fulani, nani ambao watatokea na mambo ya maana zaidi? Wanadamu. Unafikiria ni kwa nini wanadamu watashinda chimpanzee? Huyu atafikiria kidogo, huyu afikirie kidogo, huyu afikirie kidogo, waunganishe. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo wanadamu wanaweza kutawala dunia. Tuseme kama ni wale wanyama wamewekwa paki, wanatawaliwa na wanadamu. Ni mwanadamu mmoja amewatawala? Hapana. Wanadamu wamejiunda kikosi kikubwa, wakajiita serikali. Then wakaunda branch ingine wakaita KWS. Sasa katika ile branch ya KWS kuna madaktari wa kutibu wanyama, kuna mainjinia wa kutengeneza nyaya za stima, kuna wale ambao nao watapima fence, na kuna wale ambao watabeba wanyama wawalete mpaka mahali ambapo watafungiwa. Sasa utakuta sababu ya cooperation ya wanadamu wengi, utakuta ya kwamba wanadamu wataweza kutawala nini? Wanyama. Hata saa hii tuko hapa kwa sababu ya cooperation. Hili kanisa liko hapa kwa sababu tuko na imani moja. Na pia mambo mengi tumesafiri kutoka sehemu ambazo kila mmoja wetu ametoka. Wengine wamesafiri miguu, wengine gari, wengine pikipiki. Kwa sababu tumecooperate na watu ambao hata hatuwajui. Binadamu wako na uwezo wa kucooperate na mtu ambaye hamjui. Mchina alitengeneza pikipiki. Hakuwa anajua itanunuliwa na Mwafrika Mkenya anaitwa Karithi. Na mimi nikaenda nikanunua. Yule Mchina anajua ana cooperate na wanadamu ambao wako Afrika. Na inatusaidia kuwa tuna uwezo wa kusafiri kuliko ndovu. Ukweli ni kwamba katika individual level, mimi nikichukuliwa niwekwe hapa hivi kanuni na ndovu awekwe hapa kanuni, tuambiwe sasa chakula hiko Isiolo. Nani unaona kama atafika Isiolo kwanza? Mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu atasafiri kupitia nini? Gari, pikipiki au ndege. Itakuwa ni lazima huyo mwanadamu aweze kuwa ndiye ametengeneza hiyo ndege ama pikipiki? Hapana. Lakini ni kwa sababu huyo mwanadamu amecooperate na wengine. Lakini kama mimi nitakuwa mimi personally, mimi peke yangu individually, na ndovu hapa mwenzangu, na hiyo ya kwamba ni mwanadamu mmoja peke yake na ndovu moja peke yake na hakuna cooperation, tuambiwe endeni Isiolo kuna chakula, nani atafika kwanza? Ndovu. Kwa hivyo at individual level wanyama wana nguvu kuliko binadamu, pia wanyama wana akili kuliko binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu angependa tuelewe msingi ya kwamba tunapokuwa na uhusiano mwema na wanadamu wenzetu, ndio wakati ambapo tunaanza kuinuka. Katika kitabu cha Waebrania Paulo anasema ya kwamba iweni na amani na watu wote na utakatifu ambao pasipo hiyo mtu hawezi kumuona nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu angependa tuwe na amani na watu wote. Na ili tuweze kuwa na amani na watu wote, ni lazima ujue mbinu ya kucooperate na watu wote. Unapokuwa una cooperate na watu wote, unapata fedha, unakuwa tajiri. Kama uko na ugonjwa unatibiwa. Na kama utakuwa na uadui na watu wote, hakika ni kwamba utafanya nini? Utakufa. Sasa msingi ambao ningependa niwaelezee wa kwanza, ambao ni katika kujenga ufalme wa kweli, usiwe kosana na mtu.
Na ili usikosane na mtu, kuna hatua moja ambayo Yesu amesema katika kitabu cha Mathayo 7:12. Hili jambo ningependa watu wa Mungu tuelewe sana. Mathayo 7:12 inasema,
Kusema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu,
yoyote mtakayo mtendewe na watu,
nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na nini? Na manabii. Sasa Torati kama ni sheria ya Musa, kama ni amri 10, kama ni sheria yoyote ile, lengo lake ni kwamba kile ambacho ungependa mtu akutendee wewe mtendee. Kama kuna nabii, awe ni nabii Isaya, nabii Yeremia, nabii Yohana, awe ni nabii Ellen G. White, wote lengo lao Yesu amesema ni kwamba yale ambayo ungependa mtu akutendee wewe mtendee. Na pengine akasema kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, maana hiyo ndio Torati na nini? Na manabii. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Tuko pamoja? Yale ambayo ungependa kutendewa, Yesu anjasema imisa utendewe. Anjasema kile ambacho ungependa kutendewa tendewa. Anasema kile ambacho ungependa kutendewa tenda. Hebu niwape mfano. Tuchukue ufalme mmoja tuweke hapa. Huo ufalme huo, kile ambacho mtu anapenda kutendewa, anahimiza wengine wanamtendea. Tuchukue ufalme mwingine tuweke hapa, iwe citizen wa ufalme, kile ambacho Mungu mtu anapenda atendewe ndicho anatendea mwenzake. Niwape mfano. Ufalme wa kwanza iwe hivi: kama mimi nataka kuwa na ng'ombe 20, na iwe ya kwamba niko na ng'ombe 10 na Isaya ako na ng'ombe moja, iwe ya kwamba mimi ningependa niwe na ng'ombe 20, ningependa Isaya anipe ng'ombe yake. Sasa nimuhimise anipatie, niende nihimise Isaya anipatie hiyo ng'ombe, nikute Lilian hapa naye ako na ingine, nimuhimise naye anipatie. Utakuta ya kwamba katika ufalme Isaya atabaki na ng'ombe ama atabaki bila? Huyo mwingine atabaki nacho ama atabaki bila? Atabaki bila. Utakuta ya kwamba mimi nimeweza kuwa na nyingi sana na wengine hawana, kwa sababu msingi ni kile ambacho napenda kutendewa na himiza wengine wanitendee. Ufalme wa pili iwe ya kwamba kile ambacho wanapenda kutendewa ndicho wanatendeana. Sasa iwe ya kwamba mimi ningependa kuwa na ng'ombe 20, na sababu ningependa kuwa na ng'ombe 20 nikute Isaya ako na moja, na sababu mimi ningependa nitendee Isaya vile ambavyo ningependa mimi kutendewa, niseme wacha nichukue ng'ombe zangu 5 nipatie 10 nipatie Isaya ili hata yeye akowe na ng'ombe nyingi, sababu hata mimi huwa napenda kuwa na ng'ombe nyingi, nimpatie. Then nikute Lilian hapa naye ako na moja, naye niseme wacha nichukue hizi zingine 2 nimpatie Lilian. Isaya naye akakaa aone mimi nimebaki bila, aone pia mimi ningependa kuwa na ng'ombe, lakini Peter hapa amebaki bila, sababu niko na 10, wacha nimpee 5, mimi nibaki na 5. Sasa hiyo system nayo inaendelea hivyo. Ni ufalme gani unaona kama unaweza survive bila kukosana? Wa pili. Ni ufalme gani unaona watu wataweza kuwa sawa, hakutakuwa na maskini sana na tajiri sana? Huo wa pili. Ni ufalme gani unaona hakutatokea vita watu waking'ang'ania mali? Bado huo wa nini? Wa pili. Sasa angalia vile Yesu kwa msingi moja tu, kile ambacho ungependa kutendewa tendea wengine, angesuluhisha matatizo yote ambayo yako ulimwenguni. Unajua mbinguni kule tutaenda, si tunajipanga kwenda huko. Sasa hiyo principle ndio inatumika.
Malaika wanaangalia, wanaona huyu malaika hako katika hali ile ambayo mimi ningependa kuwa, anamsaidia. Sasa wao wanasaidiana, si ili wapate mali, si ili wapate faida yao wenyewe, lakini furaha ya malaika wengine ndiyo kila malaika hushughulikia. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu yanayofanyika mbinguni. Na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu ambayo angependa yafanyike wapi? Hapa duniani.
Duniani.
Hebu fikiria kama ingekuwa hii dunia hiyo ya kwamba tunafanya kazi na tuna cooperate, si kwa sababu ya ubinafsi, bali ni sababu ya kupenda majirani. Naona kama gari zingetengenezwa, ndio ingekuwa Mchina ambaye ako na knowledge ya kutengeneza gari, angalie haone Afrika watu wanachoka sana kusafiri mguu, angekuja aunde kibanda hapa cha kutengeneza magari na then anatengeneza anapeana free. Wengine wao wanafikiria system ya free haiwezi faulu. Anaona kama ni system ya ujinga, sababu tumezoeana na ujinga wa dunia ambao umetutaabisha na kututesa katika akili zetu. Mwenye kutengeneza gari anapotengeneza free, mwingine naye sasa yule anauza tuseme, aende pale kwa kibanda ya kutengeneza, aone kuna watu, tuseme hiyo kibanda iko Nairobi, aje hapa Meru aone kuna watu wanasafiri sana mguu, ajue oh, huko Nairobi kuna Mchina anatengenezanga magari na anafanya nini? Anapeana. Nataka niende nitafute magari huko, magari kama Nissan 5, nikuja hapa Meru nipeane, sio zinabeba watu. Naye akuje alete magari hapo kwa barabara, magari 5. Sasa mandriver wajitolee, mmoja aseme mimi najua kuendesha, na sababu hizi gari hazina mtu wa kuendesha, wacha nisukue moja niwe naendesha, nabeba watu kutoka Maua mpaka Meru. Huyo naye aanze kuiendesha. Sitahitaji mafuta. Mafuta itatoka wapi?
Kwa mafuta.
Nani anataka kuendeleza hiyo story sasa aniambie mafuta itatoka wapi? Grigori.
Mwenye anauza mafuta naye ataona ni mzuri niwe nawekea watu mafuta ili wawe wanabeba watu.
Yes, Mwarabu naye ataona si Mchina ametengeneza gari. Mwarabu naye si ako na mafuta. Ataona huko Afrika, hapo Kenya, kuna magari yanakosa mafuta sana mpaka yanapakiwa. Naye ataleta mafuta yake hapo. Akiyaleta Nairobi, mtu mwingine naye atasema kuna Mwarabu anapeana mafuta Nairobi, na hapa from Maua to Meru magari yanasimamika sana kwa sababu ya kukosa mafuta. Naye ataenda alete mafuta aweke petrol station na aseme ni ya kuwekea watu free. Then si magari yatakuwa yanawekwa petroli. Hiyo system itawaki ama haitawaki?
Sawa.
Itawaki ukweli. Na kama wewe unabebwa ukiwa abiria, then uone huyo driver anaendesha gari hapati nafasi ya kula chakula sababu ya kubeba watu wengi. Si utakuwa unabeba tumandisi yako unaenda nayo kwa gari, then unaambia driver hakuna maana ya kwenda lunch kutafuta kujibebea lunch, wewe kula hii. Si utaenda na hata ingine umpakie umwambie basi ikaange hapa kwa gari, saa ile itahitajika ukule ufanye nini? Ule. Hiyo system kama inaweza tekelezwa hapa duniani, ukweli ni kwamba hakuna taifa ingepigana na taifa ingine. Hakuna mwanadamu angepigana na mwanadamu mwingine. Na hiyo system sababu ilishindikana hapa duniani sababu ya system ya setani ambayo ni ya ubinafsi. Ndio sababu Yesu alikuja aweze kuiestablish katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa ndio maana mambo ya kujitolea yapo. Na katika hiyo system hakuna ujinga. Unajua watu wengine wanapenda kuchanganya system ya setani na ya Mungu. Asiwezi waki. Bwana Yesu asifiwe. Asiwezi waki, lazima zita collapse. Na mara tu kanisa linapoleta hiyo system ya setani ndani yake, hiyo kanisa lina collapse, linakuwa halina maana. Tuseme driver ama tuseme mtu amekuja na Nissan.
Alafu hiyo ya kwamba pamekosekana ya kumwekea mafuta, ataweza kusaidia? Atakuwa ako na roho safi, lakini hiyo roho safi yake imefika mwisho na imekuwa useless. Lakini kama wote wangecooperate, kila binadamu acooperate, kila binadamu afanye kazi, iwe ya kwamba kila binadamu, hakuna ambaye anataka kuconsume kutoka kwa wengine, bali anataka pia na yeye awe producer, ni kwamba watasaidiana. Wakati huo ndio ambapo system hiyo itawork vizuri. Na hiyo system ndio ilifanya kazi na mitume. Lakini wakati ambapo Anania na Safira walipotaka kuingiza system ya Shetani hapo ndani, na kuambia kile ambacho waliona ndio wanajua. Kwa sababu Mungu angeruhusu system ya Shetani iingie katika system yake ambayo iko pure. Najua sisi makosa yetu ya kanisa ya siku ya leo ni kwamba tumechanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio sababu hatuna nguvu katika dunia. Hiyo ndio sababu uwezo wa kanisa uko chini sana. Influence ya kanisa iko chini sana. Wakati ule ambapo tutaingiza system complete ya Yesu, ya kwamba mimi nilipoelewa haya mambo nilifurahia sana, sababu yamenisaidia pakubwa. Kwanza yamenisaidia kukosa kuwa na adui, na nilipoona yana faida ya ukweli, nikaelewa watu wote ni marafiki zangu. Hata kama yule amekataa yale ambayo ningependa atende, nampea uhuru atende vile ambavyo anaona inafaa, sababu hata mimi sitaki kulazimishwa. Na hiyo ya kwamba hatuelewani katika kazi fulani, yeye namchukua bado ni rafiki na anaendelea na design yake, mimi naendelea na design ya nani? Yangu. Then kama tunaendelea hivyo, hakuna mwenye anakosana na mwingine na hakuna mwenye ako na stress sababu anambeba na kumchukia mwingine. Hayo mambo kuelewa hivyo na kuelewa kwamba nafaa nipee watu wengine uhuru, yamenisaidia kuwa nalala vizuri, kuwa na amani, kuwa na marafiki wengi, na ndio sababu nikaona niweze kuwafundisha. Na nyinyi mnafaidika ama hamfaidiki? Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unafaidika inua mkono ukiwa una smile kama mtu anafaidika, usikuwe na stress kama mtu amekasirika. Asante sana. Yes, naona yenyewe mnafaidika. Sasa mimi sababu nimewasaidia, nyinyi mtanisaidia na nini? Au utajua, si ndio? System ya Yesu si mhubiri akusaidia wewe bila kumsaidia. System ya Yesu ni wewe ufikirie nimefaidika na mimi nitafaidi na nini? Kuna watu walikujanga kanisani kuja kusaidiwa na kanisa. Kumbe hawakuwa wanajua system ya Yesu vile inawaki. System ya Yesu si Yesu akusaidie. System ya Yesu ni Yesu akusaidie na wewe umsaidie. Ama haujui unaweza saidia Yesu? Unaweza msaidia. Hata mimi wakati ambapo nahubiri namsaidia Yesu. Namsaidia kuokoa roho na hata yeye anafurahi. Sababu upendo ni kutoa na kupokea. Upendo si kupokea peke yake. Kama unapendwa, unapokea peke yake, kupokea peke yake, then wewe ni uko na ubinafsi. Hauwezi faa katika system ya Yesu. Na kama unatoa kutoa kutoa peke yake na haupokei, ina maana pia wewe una ujinga. Hauwezi faa katika system ya Yesu. You will be destroyed. Sababu utatoa, baada ya kutoa siku ile umetoa kitaisha. Utatoa kingine wapi cha kutoa? Si umeisha? Sasa system ya Yesu, upendo unamaanisha interconnection. Na ndio sababu hata upendo katika familia, mke na mume lazima mume asaidie mke, mke asaidie mume. Watoto wasaidie wazazi, wazazi wasaidie nini? Watoto. Hata upendo katika mambo ya Mungu the same. Na sasa unajua tu kuna kawimbo huwa tunapenda kuimba sana, namba 200. Hebu tuimbe. Baba yetu wa Ntungu, Baba yetu aliye mbinguni, Amenifurahisha yakini kuniambia mwake chuoni ya kuwa naye Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Sasa kama unapendwa na Yesu, wakati ambapo anakupenda wewe ukatae kumpenda, unaona kama mtatembea pamoja. Wakati ambapo unapenda mtu, iwe ya kwamba anakuchukia, ukimpa chakula atakula? Hapana. Wakati ambapo unampenda mtu, iwe ya kwamba anakuchukia, umwambie mtembee mahali ukamtembeze, atakubali? Sasa upendo wako utakuwa na faida kwake? Hapana. Hivyo ndio maana unapopendwa na Yesu pia na unafaa ufanye nini? Mpende, umpende, iwe ya kwamba mnapendana. Hata katika kanisa hivyo ndivyo inafanya nini? Inafaa kuwa. Haifai uje kanisani ili usaidiwe na kanisa. Inafaa uje kanisani ili usaidie nini? Kanisa. Na kama unasaidia kanisa, kanisa nao itakusaidia kama iko na msingi wa Yesu. Pale ambapo utakuwa na hitaji. Kumbuka fungu ilisema kile ambacho ungependa watu wakutendee, wewe fanya nini? Watendee vile vile. Sasa hapo nilikuwa naelezea msingi wa cooperation. Na mumeona ya kwamba kucooperate kati ya binadamu kwa binadamu kumesaidia pakubwa katika kujenga vyama ambavyo vina mamlaka katika ulimwengu, ambavyo vina nguvu katika ulimwengu. Kuna wafanyabiashara ambao ni matajiri sana, ni wale ambao wamekuwa na uwezo wa kucooperate na wanadamu ambao hata hawawajui. Kuna mwenye ako na pesa yangu na nilimpatia hiyo pesa sababu alitengeneza hii simu. Yeye alijua ya kwamba kuna watu wanahitaji communication. Kuna watu wanahitaji kuwa na simu ambayo iko na calculator, at least inaweza wasaidia kufanya mahesabu. At least iko na kamera. At least inaweza record sauti. Na hiyo mtu alipoiunda alitaka acooperate na watu ambao hajui ni kina nani. Aliweza kuwa na imani ya kwamba akitengeneza kitu ya kusaidia binadamu, kila mahali ambapo binadamu yupo atapokea kile kitu. Baadaye yule mtu alipotengeneza hii simu, reward yake imekuwa nini? Pesa. Na ingekuwa lazima huyo mtu aliyetengeneza hii simu, hakika ingekuwa ni lazima achukue pesa yangu, na Kalulu hakuichukua, hata kama Kalulu ni rafiki yangu. Nataka niwafundishe msingi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwafundishe msingi mwingine. Ili tujenge ufalme wa Mungu, lazima tufanye kazi ambayo ina faida. Kuna watu ambao wanahubiri mahubiri ambayo hayana faida katika maisha ya binadamu, na wameharibu dunia pakubwa, na wanajiita mapasta na wahubiri. Kuna mtu ambaye ukiingia katika kanisa anakufundisha vile, na anachemka sana, anakufundisha vile ambavyo utanunua pikipiki na vile ambavyo majirani wako wamekuwa wakikupinga, wako na mapepo ya kukupinga usiendelee. Anakuonyesha vile uko na maandui, lakini katika jina la Yesu nimekemea maandui wakuzuia ununue pikipiki. Katika jina la Yesu nimekemea maandui wale wanakuzuia usinunue gari. Katika jina la Yesu nakemea wale ambao wakikuona na gari kwa barabara wanajihisi roho mbaya. Katika jina la Yesu nakemea wale ambao wakiona shamba lako umepanda vizuri wanajihisi vibaya. Sasa nikihubiri mahubiri kama hayo, nini naandika katika akili yako? Ni chuki. Kwa sababu mara tu unapokutana na mtu, kama mkikosana kidogo, utaona huyu ndiye yule andui ananipinga nisifanye nini, nisiendelee. Sasa unakuta ya kwamba katika makanisa, sasa siku ingine nikasikia mama wengine ni wa Kristo, Lakini wanaongea wanasema, kwani maadui watatutambua lini ya kwamba sisi ni watoto wa mfalme? Sasa unajua mfalme ni nani? Ni Mungu. Si wao wanajidhania kwamba kweli wao ni watoto wa Mungu? Ndio. Lakini mbona wanafikiria kwamba wana maadui na wanataka maadui watambue ya kwamba wao ni watoto wa Mungu? Mbona hawataki kufikiria kwamba hata hao maadui pia ni watoto wa Mungu? Kwani waliumbwa na nani? Ni Mungu. Sasa ili uweze kuwa na unajenga ufalme wa Mungu, lazima ufanye kazi ya maana. Kama ni mafundisho yako, yaweze kuwa kuna mafundisho ya maana, mafundisho ambayo yanafaidi binadamu. Na mimi ndio huwa nasema, kama sisi ni Waadventista wa Sabato na tunasema tuna ukweli na dini yetu ni ya kipekee, ikiwa tuna matatizo ambayo yanawapata watu wa dunia, then dini yetu haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kama mafundisho yetu hayawezi yakakufaidi ukuwe na afya wakati ambapo wengine wanagonjeka, mafundisho yetu hayana maana. Ikiwa mafundisho yetu hayawezi yakukusaidia kukuta watu ambao wanakosana, wewe uweze kuwaunganisha, mafundisho hayo hayana maana. Ikiwa mafundisho yetu hayawezi sababisha familia zetu siweze kuwa na amani, mafundisho hayo hayana nini? Hayana maana. Sasa lazima tufanye kazi ya maana. Tukifanya kazi ya maana katika ulimwengu ambayo inafaidi binadamu, lazima tutapokea zawadi, na dunia ndio itatupea zawadi ikitaka ama isipotaka. Yule ambaye umesaidia lazima atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hautamrequest akusaidie, sababu Mungu ameunda hiyo katika nature yetu ya kwamba mtu ambaye anakusaidia lazima umpende. Wangapi wanaweza kumbuka yule ambaye aliwahubiri wakawa wasabato? Kama unaweza kumbuka yule ambaye alikuhubiri ukakuwa msabato. Asante sana. Huyo mtu akija siku ya leo akupe ushauri, na mwingine ambaye hajawahi kukuhubiri naye akupe ushauri, unaona ni kama ushauri wa nani unaweza fuata haraka? Yule aliyekuhubiria. Ukweli ni kwamba mtu anapokusaidia akili yako inampenda ukitaka ama usitake, sababu imeundwa hivyo. Sasa unapofanya kazi ya kusaidia wanadamu, na hii ndio siri ya nguvu ya Catholic. Unajua Catholic ndio dini ambayo katika Ukristo iko na washiriki wengi sana. Catholic huwa inaenda inasaidia watu. Hivyo ni lazima uweze kusaidia nini? Watu. Na inaposaidia watu, utakuta hata yule mama mzee anasemanga mimi ni wa Catholic na siwezi toka nini? Kanisa la Catholic. Unakuta Wakatoliki hawezi toka sababu kuna vile ambavyo Wakatoliki waliunda dini ya kusaidia watu. Na hata Yesu alipokuwa anafuatwa na watu, hata wanataka kumfanya mfalme kwa lazima, ni sababu alikuwa anafanya nini? Anawasaidia. Ukisaidia watu lazima watakupenda na lazima wataweza kuelewa yale ambayo unafundisha na lazima watakujoin. Then tumepata hatua mbili. Sasa hatua ya tatu, lazima tuweze kuwa na imani ya ukweli ambayo iko sawa. Lazima imani yangu, kile ambacho naamini ni ukweli na kile huyu ndugu anaamini ni ukweli, tusiwe tunapigana. Bwana Yesu asifiwe. Najua makosa ya Wakristo ni kwamba kuna dini nyingi sana na wote wanaamini Biblia. Ni kwa sababu gani? Ni sababu kila mmoja anatafsiri Biblia kulingana na vile anataka atekeleze mahitaji yake. Lakini kuna yule ambaye anatafuta ukweli. Wale ambao wanatafuta ukweli na ukweli peke yake, lazima wataweza kuelewana wakiwa na lengo moja ya kucooperate na wengine na kusaidiana.
Nataka niwaelezee level ingine ya kucooperate na maana ya kuwa na imani. Niwape mfano. Hii ni noti ya pesa ngapi? Ya 200, si ndio? Sasa hii noti ukienda mahali jangwani, mtu mmoja akupee hii noti, asike hivi, au uko jangwani na uko na njaa, asike hizi vitu mbili hivi, akwambie chukua kitu moja, nini utachukua?
Kwa maana niko na njaa.
Utachukua ndizi, si ndio? Lakini ukiwa hapa hivi, tuseme uko Maua Town, mtu sasa na uko na njaa, mtu akwambie nakupa zawadi mbili, chagua moja, au utachagua gani? 200. Ni kwa sababu gani utachagua 200?
Niko na ndizi nyingi sana.
Sababu hii 200 value yake ni watu wote wa Maua wanaamini hii 200 inaweza pata mandizi 20. Tuko pamoja? Na utakapoenda kwa mtu ambaye anauza mandizi pale sokoni, yeye ako na imani 200 na mandizi 20. Ama ndizi hii inaweza nunua mandizi kama ngapi?
Ni zaidi ya 20.
Zaidi ya 20.
Kama 40.
Kama 40 hivi, tuseme kama 40 hivi.
Tano tano.
Sasa kila mtu ambaye ako Maua ako na imani hii value yake ni kama mandizi 80. Na wewe sababu unajua hawa watu wote wa Maua wako na imani na hii noti, ndio sababu utachukua hii noti. Na kama ukienda Tanzania na uko na njaa, na wewe ya kwamba hakuna watu wanabadilisha pesa. Sasa ukutane na mtu akwambie niko na noti ya 200 ya Kenya na niko na ndizi hapa. Na huko Tanzania, watu wa Tanzania wanaamini hii noti mnaita ya 200 ya Kenya ni karatasi tu, akawezi nunua kitu. Na sasa tukutane Tanzania, nikupea sasa hii, nikwambia chagua moja. Ukiwa Tanzania utachagua nini? Ndizi. Kwa sababu gani? Watu wa Tanzania, kama ni Dar es Salaam, watu wa Tanzania wanaona hii ni karatasi. Kama kuna mwenye anauza mandizi pale, ukimpatia hii ataona ni nini? Ni karatasi. Kwa sababu gani sasa anaona ni karatasi? Hakuna mwenye akona imani na hii noti pale Dar es Salaam ya kwamba ina value, unless afike mahali ambapo itabadilishwa pale mpakani. Tuko pamoja? Kwa hivyo unaona kama watu wako na imani inafanana, unaona wanaweza fanya kazi kwa pamoja kwa njia ya urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wako na imani ambayo inafanana, ukweli ni kwamba wanaweza fanya kazi kwa njia ya urahisi sana. Kwa sababu yule ambaye utaenda umpe hii noti ya 200 hapo Maua, anajua ya kwamba kama nitahitaji kununua unga, yule mwenye duka naye ako na imani ya kwamba hii noti ya 200 inafanana na unga wa mahindi kilo 4. Na sababu yeye anajua kwamba kila mmoja hapa Maua ako na imani na hii noti, ndio wakati ambapo atakubali kuchukua hiyo noti, na ndio wakati hata wewe mwenyewe utaona ya kwamba hii noti iko na thamani kuliko ndizi moja. Bwana Yesu asifiwe. Na tuseme ukienda ukutane na chimpanzee, chimpanzee wasikie hivi hivi, na wewe ya kwamba umezoeana na wao hatatoroka. Awe anakuja umwekee hivi, unaona kama chimpanzee ataenda wapi? Sasa sio chimpanzee. Enda kutana na mtoto, mtoto ambaye hajazoeana na mambo ya kununua vitu, umsikie hivi, unaona kama atachukua gani? Ndizi. Ni kwa sababu gani chimpanzee akiwa katika environment ya maua atakataa 200? Yeye hana imani na watu wa maua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana imani na nini? Na watu wa maua. Ni kwa nini mtoto Atakataa kuchukua hii 200, ni sababu hata yeye hana imani na watu wa nini?
Ya maua.
Wa maua. Yako na imani na nani? Na wewe peke yake ambao unampea nini?
Ndiyo.
Ndizi. Na hivyo connection na watu wengine hana. Na hivyo utakuta ya kwamba yeye sababu ya kukosa imani na watu wengine amelimit akili yake. Sijui kama mnanielewa. Inafaa tukiwa kanisa tuweze kujaribu vile itawezekana tuwe na imani ambazo zinafanana. Kila mmoja atafute ukweli, na tukitafuta ukweli tutakutana katika ukweli. Na tutapata faida kwa kadri tuko na imani inafanana tukiwa wengi. Lakini fikiria kama tutakuwa na imani inafanana tukiwa wengi, then mtu mwingine naye ajitokeze akose imani na sisi, nani ataenda hasara?
Ni yeye.
Ni yeye. Kwa hivyo utakuta ya kwamba yeye atataabika taabu ambazo hangefaa kutaabika. Bwana Yesu asifiwe. Ukweli ni kwamba utakapokuwa ya kwamba hauna imani na watu wengine, itakapokuwa ya kwamba wengine wameinuka katika imani level fulani, na wewe ya kwamba haujaelewa ile imani na hautaki kuelewa, utakuta ni ngumu sana kucooperate na wale watu. Na wao watakapokuwa wanaendelea, sababu kama imani yao kwanza ni imani ambayo inafaidi binadamu, si watafaidi watu wengi sana, na wao si ndivyo watafaidiwa na watu wengi. Sasa utakuta wana nguvu. Kama wao watakuwa na cooperate kiasi kwamba wanapendana, ndivyo wataendelea kuwa na nguvu. Na wewe mwenyewe kama utawachukia, iwe ya kwamba hauna imani na wao, kile ambacho kitafanyika ni kwamba utajiweka kando. Utakapojiweka kando, kile kitafanyika utaangamia na dunia itaendelea. Kumbukeni, nawaelezea kuhusiana na ufalme wa mbinguni.